Umeweza Dero, umeweza.
Oya. Mwitsa. Sakhe kidogo.
Toka mbele.
Lero scratch mu TV yabene bwana. Jora na. Lero scratch mu TV yabene bwana.
Toka. Toka mbele.
Wakakwira kata kuliena. Wishi.
Wish. Maero, mwambie.
Wish. Wish.
Maero, mwambie insist asirudie.
Wish.
Correction bana.
Wish.
Correction bana.
Lero ni wewe una press. Hadi ni wewe unapiga hizo press bwana.
65,000 capacity. Kiwanja cha pili ukiuliza bwana Fred, bwana Okumu ni Nyayo. Ukitoka hiyo unakuja Bukhungu Stadium. Ni kiwanja cha tatu. Nyayo 35, Bukhungu 25. Huyu mwingine ni viwanja ya kuunda tu.
Hapo watu wanachanganya, wanasema offside, offside.
Hizo ni za kuweka tournament kama huko Malaba. Lakini hizi ni za kutengeneza international gate, kwa sababu huu ni international stadium. Watu wanashangaa ni kwa nini kuna kiustadi.
Atira, atira.
Daktari yule engineer ako pale, mafundi wako ndani ya uwanja wanatengeneza.
Mbele za uwazi. Angalia offside.
Hey!
Toa yano kwa side ya mshira. Kijana ako na injury.
Anaitisha kule, anasema tena kule chini mchezaji.
Ai bwana. Andicha Anaona alamu mtoto nyuma na kikoni.
Inatoka kwake Mwamba, naweza kusema nyuma kidogo. Anaenda kurusha mchezo mwite nani huyu? Mwite Edwin Mutemi. Anarusha kule Edwin, tuliza kwenye goli lakini mwacha huyu mchezaji mwite nani huyu? Mwite Orata Ian. Anacheza pale katikati mwa uga mwite Ogweko. Wanakataa kabisa Musango. Anatuliza kule kwake mzima mzima mwite Misiko. Misiko anabadilisha kwa kule juu kwake Piko. Anacheza kule kwake kunatoka nje. Bao ni 1-1. Bao ni 1-1, yani draw. Naambia mchezo ukiisha hivi ni mapenalti.
Nini ndio hali yari. Ah, bwana.
Naambia mchezo ukiisha hivi ni mapenalti.
Ile mwenye ndani wala wako mpira na relax nenda alisa yenyene.
Yani direct penalty. Anacheza kule, inakuwa tena mpira kurusha. Anaenda kurusha, anamtafuta mwenzake pale, mwite nani huyu? Anacheza kule Mina.
Refari na wewe mtu akifanya hapo ai.
Naona referee anasema amemchezea mwenzake visivyo, inakuwa ni ekapu ama vipi? Naona huyo mchezaji pale nyuma upande wa Musango, mwite Boniface Mate.
Nakhaba tsina iripoti.
Unajua Mate ni umbali fulani.
Au raini yano iniendedero. Masaa ni mabaya bwana.
Anasema kule Mate, anacheza mwenzake kule kwenye mashambulizi. Huyo beki ambaye ameingizwa pia huyu. Anacheza mwite Orieko James. Anacheza kule golikipa ananyaka, anasema kile chako ni kali sana mwite Daniel Olunga.
Hata bwana
Daniel Olunga ameshika vizuri, amefanya sana, ni kuna makombora akishika kitu safi. Anarusha kule mitana, anapiga kitu safi. Anamtazama kwenye mduara, tuliza kule. Anacheza kule beki la mwite nani huyu Masinde. Anacheza kwake.
Ameanguka mwenyewe jana eh.
Anaona kwenye lawama, anapiga kwake mtu Edwin.
Ameshika.
Tuliza pale. Kipindi cha pili kuna sana kwa Firimbi. Anacheza kwa haraka huyu Yoko, lakini ilikuwa ni pale ukuta.
Sasa hii nini sasa refu? Hii nini? Madharau.
Ukuta sio mawe.
Hauna card ref.
Nimekuambia ukimwita mtoto mwite mtoto jina la baraka.
Eh, lakini mama unaze kazi bwana.
Jina ni dhambi tu.
Yaani waleka huyu mtu akwaritingo.
Unamtaja mtoto jina la dhambi.
Urera.
Unamwita mtoto jina la dhambi. Mimi sijui ni jina gani la dhambi. Sijui unawaza nini penye huko. Anacheza kule kwake mwite Eddie. Anapiga kitu golikipa anachukua ananyaka, anasema kitu Peter
Kipa, kipa, kipa.
Peleka mbele mpira bwana.
Mango. Anasonga ngoma, anatazama zake. Anapiga kule jana tena tena mtu msema tena tangazo.
Ona hata usaidii timu.
Wanakataa pale nyuma kabisa.
Hizo long balls zako sasa na ndio wanarudisha.
Mwite nani huyu? Mwite Boaz Ndururi. Anacheza kule mwite Munyendo. Munyendo anakataa msango.
Alakaba mpira tawe.
Anatuliza kwake, anampatia pasi ile pale katikati mwa uga mwite Omondi. Omondi anacheza tena chukua tena Mina. Anacheza kwake Munyendo. Munyendo anarudisha kule kile bado. Anapatia kwa wana. Anakuja nafasi.
Unaona makosa. Unaona makosa. Vijana.
Lero.
Sikiza chance bwana, hiyo huwezi poteza.
Wewe, nataka mfunge mpira iko nini sasa?
Vizuri, jua kuletea ndoto.
Ai.
Ukiota ota vizuri. Na kama uliweza kulenga ndege anaitwa Iseru ama Riholabe. Njiwa. Kama ulitumia mawe ukalenga ndege Mwenyezi Mungu alikubariki riziki. Kama ulikuwa unaamka asubuhi unaenda kichakani kulenga ndege, ukaua ndege. Huwezi panda ndege ambayo Mungu ametengeneza. Hata mimi nikipanda na lawama la kwanza ni kuwa ndoto ni Mungu alitengeneza, hapana kula kutokea. Kama mtu anaamka asubuhi anaenda kulenga ndege pale msituni, akiwa ndege pia asante sana msichana.
Bayanga 35 bwana.
Jua kwamba mnajipatia lawama ya bure.
Wona ya nama. Kumanu ako hapo, Saimu ako hapo, Kikwete ako hapo kwa timu.
Unaamuka asubuhi unapanda na mburusi unaenda kuwa ndege pale msituni, kisha wewe ujinani.
Ndio kutajira hapo babelao kwa wade na nyama ya
Basi wacha nizame kidogo, nimeona msichana pale hiyo niko ndio pia mzuri huko nimeona hapo.
Ah! Ni dero.
maro kupa report lano ne.
Mimi nafuata mimi wazo wakati unatumia
Ah! Refu na nini? Mwenyewe amejiangusha refu.
michezo mwaka wa Governors Cup pale Mumias Complex.
Ah, jamaa train ama nini?
Akakuja Governors Cup makala ya kwanza ile riziki.
Kila hiyo ball ni yetu.
Pili pale Muhoroni.
Hiyo ball ni yetu, hatujaona decision ya refa.
Sasa tuko na wakati
Sasa hiyo ni ya wapi sasa? Mtu amewini mpira, unaenda kushika mtu.
Tatu tutakuwa tunapeleka kwa wakati huu msimu.
Mpira kwenye baraka kenye kana mile. Wewe chukua ball yetu kila wewe.
Amenena tena mezani riziki.
Oya refa, make decision, hiyo ball ni ya Mila, acha upuzi wewe.
Wengi wataenda tournament, wakishashinda
Fair
Mpira ni yetu.
wanatosheka,
play na refa.
wanaenda msituni, wanakaa pale msituni.
Wewe umwana unakuru kuruka mpira.
Naambia kwamba miti zinapewa zinaanza kupotea huko nyumbani.
Sasa unafanya nini wewe?
MC Riziki, miti
Unafanya nini sasa?
Sasa fair play, Mabe.
ilipotea huko nyumbani, kiwango msituni,
Oya fair play yake na alipima.
kule mitaro kutusaidia kwa hiyo barabara.
Hiyo forward yote.
Lakini bwana marefa wako huko nje. Ningama.
Naomba ni shule la mtu.
Haya, asante sana MC Muliro. Matangazo umeleta hapa, matangazo tamu pale, asante. Kipindi cha pili, hakuna timu iliweza kuona lango la mwingine kwenye kipindi hiki.
Viva, unatusumbua wewe.
Oya situfunge hii majamaa, tufunge hii.
Timu zote mbili bado ziko 1-1. Bwana Mila 1, Bwana Musango 1. Wananiambia kwamba tukimaliza hivi tunaenda moja kwa moja kwenye penalti.
Manu angalia wewe. Ndio inakuja hadi. Kata.
Anapeana kwa nafasi kwa jezi nambari 7. Angalia kwa wapi, tuliza kuja
Ipo eta.
wanaanza, anakataa kwenye chenga cha kichwa, ondosha nje.
Hawa jamaa hawajui game, hawajui game hawa jamaa. Hawajui kabisa. Kadi. Hajui mpira jamaa.
Kwa ustadi ongezeka wetu unasogeza sana na MCPS Moses Baraza ongezeka sana timu hizi kufika hapa, tunacheza hizi mechi, dakika zinazidi kutiririka tiririka. Tukipinda cha jioni utakwenda sana na Malava Isongo na Kiunga Ward, tukiwa papa hapa maeneo ya Maraba.
Ona wall mali unatupangia refa. Ona tu mali umeweka wall.
Wana Sports Club kutoka kule Ofisi ya Kakamega imekwisha fika pale na wana wameketiketi, wananiambia MC Riziki, pesa zipo
Lakini hata ni ngama.
Oya.
50,000 nambari 1 ipo, 10,000 Kenya ipo, 20,000 na namba 3 iko.
Nani piga mpira mbele bwana. Oya nini hapo?
Yani yako neno.
Sawa yano.
Asante sana Bwana Ofeka, asante sana Bwana Sirengo, asante sana Bwana Sirengo pale, asante sana Bwana Sultan, asante sana Bwana Medi, asante sana Bwana Fred, asante sana Bwana Kevo. Yaani timu nzima imetulia, pesa zipo. Kutoka kwa kichwa anajibu, utuliza pale jezi nambari 5, angalia uko wapi, anacheza na mwenzake kwa ustadi kabisa, anakuja weka maridadi kando kando, anatuliza pale kwenye kiatu, angalia uko wapi, kando kando mwa uga, kuzidiwa maarifa kitengo cha mwamuzi wakati unaitwa Bisenko.
Mwenye
Yule mama mwenye njugu unahitajika huko chini. Ulikuja biashara, wanasema njugu zake tamu. Ukimwona yule muuza njugu ambie aje kuteremka huko anatakikana. Aje, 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 aje. Anacheza pale maridadi, angalia uko wapi, wanazidiwa maarifa, tolewa kwa nguvu. Anachukua jezi nambari 6 pale katikati, vuta mtu kazi Kamali.
Tulia.
Jezi namba 6 anakuja cheza maridadi zote zidiwa maarifa.
Manu.
Yule mama wa njugu uko wapi? Anaulizwa hapa kando.
Yule muuzaji njugu wanahitajika.
Okay.
Anaanza tena, utakuwa unasema ni mwana Musango, anacheza maridadi, anaweka kwenye kitongo cha kichwa, anatoka mzima mzima, mwite pale Olunga kuchukua ile nguvu.
Tano.
Olunga anasema amekwisha vipi? Anaanza bwana Musango, anacheza pale na Josefu Misiko. Misiko anatoka mzima mzima, mwite Petero na kuchukua ile nguvu. Anaanza bila kupoteza wakati pale, chukua utakuwa unasema ni mwana Milan, anatuliza katikati mwa uga, anapiga maridadi, anzisha kitu pale mbele, anampishana doa doa, kumtafuta mwenzake pale, anakataa katikati, utakuwa unamwita Mauro na kuchukua ile nguvu.
Hadi umeweza.
Mauro Petero anachukua katikati mwa uga tena kwenye kitongo cha kichwa, anatuliza jezi 14 maridadi, kisigino cha pesa kinaita, anaangalia iko wapi, yeye anajaribu kuwakata pale za kimaovu, anatembeza rembeza, chekechua katikati, anachukua haraka haraka, mwite jezi nambari 8 Elias Omondi, cheza mafia alikwisha toa, anakwenda kwanza, utakuwa unasema bwana Mila anapiga jezi yake mwite kwenye geti, anatuliza, anakataa kuja katikati, Zidia Maarifa anachukua pale, utakuwa unasema anaweza yule jamba la kifua maridadi.
Hii game yake ya ile na wochi.
Asante. Jezi 14 mwite Edwin Mutebi. Mutebi toka mbele kwake jezi nambari 6 Ian Orapa. Orapa Zidia Maarifa katikati bado sasa safari ya bwana Musango, anatuliza, angalia iko wapi, anatembea toka nje.
Hii point ya
Nyanya za njugu inahitajika huko, sijui imeisha.
wewe naye
Yule yule mama alikuwa anauza zile njugu za kuchemsha,
yakhananga bulyakhananga
anakuja pale kwenye kitongo cha kichwa, anatuliza 12, pokea utakuwa mwite nani pale, anakuja kucheza dhidi ya Maarifa, anakata pale chenga za kimaovu, anachisha moja mbele, 14 mgongoni, anajaribu kuondosha madoadoa, mwite Mutebi Edwin Mutebi wapi vipi dhidi ya Maarifa, hatari bwana Musango.
alisha kupanga na mama shaba ya nyenda kutembea kupata
Musango bado Musango tumia mula kushoto, lakini anakataa katakata, tuliza tena ile kitu kwenye kitongo cha kichwa, anakuja maridadi, angusha moja pale, anatoka, utakuwa na mwita Petero,
Pika pika dero wanataka mapena.
anacheza Petero na kuchukua ile ngozi, anaanza pale Petero kwenye kitongo cha kichwa, anatuliza, anacheza pale, tuliza kumtafuta mwenzake kule nyuma, anakuja maridadi, cheza, tumia mula la kushoto kupeana pasi kwake Josefu Musiko. Musiko anamtafuta mwite nani, Mauro James Ohiero, Jemo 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 vipi Jemo fanya masiara
Benga
James pale
Benga sana. Olire kochi hata yeye anaanza hii game. Simanu mdogo angeanza. Okoro ya bola, it's better to make a decision and fail rather than not make a decision at all.
anapiga pale, lakini kipenga chake mwamuzi wakati kinaita, sijui kunani.
Ingisiamo zombi ulimo uliaba Kabula umeza baadaye.
Dakika kadhaa zimezidi kuserereka serereka pale, nikiangalia hali ya anga naona imeweza kukubali jua kwa umbali, baridi kwa umbali, yaani kila kitu kimetulia vizuri.
Anacheza Maarifa. Na main
Unasikia wachezaji wanaendeleza tu kizungu
wene hata kuja Kenya Premier League Okoro ni coach. Wene
kwenye kitongo cha kichwa, anasema hatari mlinda lango
menyanga.
mwite Pita. Pita anaanza anakataa pale, tuliza bwana Mila kuja katikati, kataa kwenye kitongo cha kichwa, baada anakuja piga nzuri mzima mzima kwenye kitongo tena, bado wanasema anatuliza jezi 7, mwite pale nani, mwite Silas Wanasa, hatari, anatoka mzima mzima mlinda lango na kumeza ile nguvu. Nitakiwa mwamuzi, ukiniuliza mimi naona kama riziki, Nyanyuka
Bana Joseph Nani Thomas efwe khwamanya Jose. Kipa alikho Jose nanyola sana naunganisha alafu benchi yekhale.
nyanyuka mapema, nyanyuka. Utamwita ndani ya ulimwengu. Fundi wa mitambo tafadhali, fundi wa mitambo. Asante Johannes. Anaingia Rafaeliano.
Sasa ati muno ari amepotea.
Cheza pale, weka moja mbele ndefu na kutoka nje.
Mbora.
Wanaanza pale, cheza maridadi, anajibu itakuwa nasema pale mwana Mila anashiria moja pale mbele ndefu, kuna mtu anapokea ile ndefu, itakuwa nasema mwana Musango, kando kando, anaingia Johannes, fundi wa mtambo tafadhali, anaingia Johannes katasilia moja pale mbele ndefu kumtafuta mshambuliaji
Hata ball.
Lakini ari uno.
nani, tazama michezo taratibu.
Omundu uno mwingizie omundu uno wechi.
Esie olanga go.
Ari unatusumbua wewe.
Meme suggestion yangu ilikuwa
Wanajiita kutoka kati, piga moja mbele mbele, anasema kwenye kitongo cha kichwa vipi goal.
Mali system yetu na abantu bantu bayira
Mabadiliko mwamuzi wa kati,
Nije mbora kwa sasa basi
badiliko mwamuzi wa kati.
Kila kwenda mupika.
Anaanza pale, tumia mguu wake wa kushoto, anapiga pale kwenye kitongo cha kichwa, hatari,
Refa.
Refu hiyo mbaya. Penalty.
Oya gola gola. Gola hiyo si game baba.
Mwamuzi wa kati, kama unanisikiza, asante.
Kuitata.
Bisheti ya badiliko,
Natemako koro tuwereyo.
Ishura da sipa shaborre. Nakabora ro
Oyo usinja faida.
Akabuza fahimu data fikiri. Refaru tumekuona. Ngene kanga kwa ndo mimi bado kwa. Au ngori ngoma la sababu weke basi. Ndio kalaba ndo kata mala yako.
anakataa kwenye kitongo cha kichwa Janis pale, utakuwa unamwita Janis.
Na wale wala ukalisha chini chimbuka mkula kunywa mulibao. Lolako.
Gola huwezi kucheza game ingine other than hizo long ball. Usaidii timu.
Anaanza pale pale, anamwita Daniel Olunga, katikati na mtu anakuja cheza maridadi pale, anarudisha kwenye kitongo cha kichwa, punguza ni sasa mpira wa niki ni kupe, cheza michezo chanja ichanje.
Edero pika pika baba.
Safari ya mwana Musango Governor Cup pale third edition, tukiwa sasa hapa kwenye uga wa Maraba Primary. Vitu vinashuka, hiyo inaruka, cheza maridadi, kubali kwenda chini, wanasema twende Janis. Nasikia anaitwa Janis huyo, anapiga ndefu.
Naka nini leo?
Badiliko,
Ibali mulya bwana wewe.
badiliko, asante. Upande wa mwana Milian anapumzishwa
Sasa final.
Bwana ujuzi kipa huyu.
Ian Orata, anaingia Joseph Mulewa.
Ayo kwa akatire. Maima muini yemuna referee.
Mashabiki tusiingie kwa uwanja tukiwa na penalti. Ikitokea kwamba tunaenda kwenye penalti, tafadhali mashabiki tusiingie
Inyira ariyo bwana.
Akhenjesia Jose.
kwa uwanja.
Mai Jose zanga, Jose cheza kupa forward, cheza kupa
Asante Bisentia pamoja na wenzako, asanteni sana. Solo, asante. Wanakuja cheza, anapewa pale, anaweka kiliza, bado anakwenda anasimamisha, anapiga pale mpira zulia, lakini vipi?
Ah! Unaota bwana. Amwene yerekaza wewe. Ama kunu wainienda.
Usaidizi tafadhali,
Omanya lugha bari wenye upai penalty bakupa mapena.
usaidizi. Mchezaji ameweza kunyanyuka kimwanaspoti. Asante, asante sana Sailoti Mtoto ananiambia mwenzangu, kila nikitazama unipigi, sijui kuna nini, sijui tulikosana
Kipa ya Malasa shaina mpira.
ama sijui hauna namba yangu. Hizo Za dunia tunaacha. Kuna wakati tuliongea kule nyuma, lakini vitu havikuwa vizuri. Tunasameheana, tunaanza upya. Hii ni Disemba.
Lano jezi 8 khali nataka baye khali.
Anakuja pale chezea Musango, mlinda lango asante.
Khali khugola khali. Khatsa yokhola esi ulia se yarama.
Wanaanza tuliza kosa. Unajua Muliro saa yote mpiga picha pekee anapiga picha na helmet kwa kichwa. Sasa sijui helmet inasaidia kupiga picha aje, maybe ina reflect ile light. Wanaanza, anakataa kwenye kichwa cha kichwa tena. Saidi mpira mrefu utakuwa unasema ni mwana Musango
Abaye.
anakwenda kurusha, anacheza maridadi, andaa moja mbili ndefu, oa ndege,
Bano benyazo khononia lira lya bano benyazo abaye bano benyazo khononia lira lya Mila.
anaoa ndege.
Ari kila nano shiwe.
Asante.
Plus nende technical bench ilya. Tulapita engalushekho. Tulapita findu fikhola bana. Kenya bakhureri. But mimi nilimwambia sometimes
Anakuja pale
ata Pepi ndo ololanga nalina ololanga Teta na consult nende abashie mbukhole khuriana.
utakuwa nasema pale anacheza mtoto madoadoa, anasema afadhali lawama kuliko fedheha.
Watonga sa wenyene no make a decision wewe.
Anarusha maridadi pale, anakwenda kuanza, utakuwa nasema ni mwana Musango anacheza moja mbili,
Omundu abolere mbu shokunyala
anacheza maridadi, utakuwa nasema pale ni mwana Mia anakuja kucheza pale, angalia kwa wapi, anaanzisha pale na mwenzake, dirisha vizuri, Kizitano, angalia iko wapi, maridadi anajibu kwenye kichongo cha kichwa, anakuja tena lakini kinaanguka, hatari, anaofa ile ngozi, anapiga mpira, shemeji niombe tumalizane baadaye.
Tena urukanga chi. Ompira kubiri.
Vipi? Tumia guu lake la kushoto kumtafuta Joani, jaribu pale kubadilisha mitabendi, mlinda lango.
Hapo waza kadute aberi mbere sai.
Sekunde zimetiririka zikabadilika dakika zinakwenda kwenda. Ni basi mpenzi wangu mtazamaji, msikilizaji, amini usiniamini, muda wote kuanzia sasa kipindi cha pili tunakisonga. Kumbuka tukikifunga moja kwa moja mpaka kwenye penalti. Hizi ndio mechi ambazo PDS ulienda penalti,
Bwana Musa luna konena.
fainali pia itakuwa inakwenda penalti. Napenda mapena yote tisa 10 kwa mfano gavana Mwite MCPA Fernandes Barasa, gavana mchapakazi, gavana mtendakazi, gavana kipenzi cha wengi. Tunasema hashtag gavana Barasa delivers. Achilia moja pale mbili ndefu, anarudisha, anatoka mzima mzima, anacheza maridadi, tuliza ile ngozi, anacheza pale, weza kimagogo, jaribu kupeana pasi, kata kata kata, toka nje. Mpira wa mrusho, anakwenda kuanza pale, mwana Mila kurusha, anaanzisha maridadi, cheza na mwenzake, tuliza mpira sasa, ni triangle pale, anapiga tatu tatu, anatoka mzima mzima, afikia ile ngozi 16 mgongoni, fanya masuko, anarudisha tena ile ngozi pale nyuma, anafika beki mstaarabu kwa taa kwenye kichwa cha kichwa, chezea mwingine visivyo. Asante sana MC Muliro, matangazo analeta moja kwa moja papa hapa kutoka kwenye meza yetu ya utangazaji. Tunaleta mechi mbashara, mimi kiniite MC Riziki, sitakataa. Anaanzisha tuliza toka wangu wangu, alikwisha lazwa chini, goal kick.
Anakwenda basi pale chini, mwamuzi wakati basi anaangalia katika kopo lako la saa, anasema vipi hawa?
Kazi yale.
Aleko boss wa bukuna ko.
Kipindi cha pili kinatamatika, mpenzi msikilizaji, mtazamaji, kwenye uga huu wa Maraba, ikiwa pale ni wapi utakuwa unasema mwanangu Msongo Makengo Ward bwana, ni moja kwa Musango moja, moja kwa moja mpaka kwenye mechi ya mwisho ya matuta. Nitakia msimu pasi na nguvu pasi na screen.
Ano ni
Asante sana MC Riziki, asante sana kwenye studio, asante sana.
Shuka shuka.
Sani.
Nayo sasa.
Sana.
Hebu tutakuwaketa kuyere bwana vyako.
Nakumbuka. Lakini mkenda ashakuwa naenda ameshanipatia tu saa hii.
Mbura bwana.
Nika hapa hivi, nika hapa.
Ndakuwa next sasa. Kaseti ninyoe bwana.
Next. Tulia kwanza. Nisaidie kumwa. Kidogo ita.
Bwana, yani uranda kwa kabindi kai.
Ita.
Nabio mele fikiri kuna 1,000, 2,500. Wakati shinde.
Na sasa atakubeba.
Haya, lako. Wanishwa kherisi kala. Bwana ndio bwana.
Orla legea orla.
Ai.
Bas sasa tuende sasa.
Ya.
Timu inatamatika.
Otiyo. Vayo, Otiyo kirena, ema memunula. Otiyo. We bwana onyo kuja kwa mo kwa ngie ya sasa.
Mwenye ndoto kaya mere ko ni ko ya bwana. No ko defe.
So bana kuja pata. Yakana kenge ta. Ya menda. Mama. Mwana wa sawa. Ewe mnuki asoma kiskuli amana kingo mwana wa mama. Ila. Yana kida kwa. Umwana vya amerudi. Akeka khankaba. Akaenda hivi. Otiyo, ikano msichana. Brighton bwana. Ah, Brighton bwana. Kuja mali. Badilisha.
Sio nini?
Yamunuku wina yamunuku.
Wewe unasema mtonyo. Suni mimi niko kwenda
Bahara usa mgoli handa abadi.
Baba
Baba fungire wanje. Abadi kaka yangile kupinda. Ebra kaka be mulia kana tingana. Uje kaa hapa tuende maji.
Ale.
Nikuruke.
Baba.
Ako nyumbani.
Hapa nisikia akitoka akirudi kusalamia.
Yangu. Atamwambia nani amemsalimia. Na baada ndio
Huko nione wanasema aje.
Bwana, uko hiyo maji
Hayo. Hayo. Ni maji umetoa wapi?
Ndio hii maji. Hey.
Brighton! Nimekuita.
Media. Legend.
Bana
Media.
Okose penalty ni wenya ulia la heno. Wewe.
Niko hapa. Muru! Muru! Amesema na go.
Mlima kwa sure wewe ndio tegemeo kwa familia yenu. Wewe tu. Hii akili ndio unavuka nayo barabara. Hivi akili
Stable.
Iteko captain na coach.
Kwa majina ni Gregory Nyawanga from Mila Team kutoka hapo maeneo ya Malaa, ndio home team, na pia tunacheza ligi. So tumekuja kwa hii kikombe prepared, na Mungu ametujalia sisi ndio washindi wa hii ward ya Malaa Isongo Makunga ward, sisi ndio washindi. Na hii game haijakuwa rahisi, imekuwa na high intensity sana, lakini kama team hatuja give up. Tumetangulia kufunga na opponent wakakomboa, na tumeenda kwa mapena, na pia mapena pia sisi huwa tuna train na tumepata kushinda. Mwaka jana tulibakia ward level. Kwa ward level maybe tulifanya mistake pale wakati tulikuwa tunacheza. So wakati tulikuwa tunacheza ward level hatukuwa tunajua rules za tona vizuri. So wakati turealize baadaye kwamba timu zinaenda fulani fulani, tukapatikana kwamba tusha lose. Ndio maana hatukupita ward level last year. Kitu cha kwanza, hii tona imetukeep busy kama mayouths, kwa pamoja kama team. Pia tunapata kufunzwa mambo mengi sana, kukaa kindugu na wenzetu. Wakati unacheza mpira unakaa na wengine, mnajuana kwa kila jambo, mnasaidiana. So football ni family, inatuleta pamoja kama family kwa ujumla.
Naitwa Makuba Brian, coach Mila Football Club from Malaa Isongo Makunga Ward. Yeah, we appreciate the governor for bringing this tournament and far most for the awards even at the ward level. The game was fair enough. We appreciate the referees for good officiating. Luck, we can say luck was on our side because the full-time score was 1-1. So basically, we can say it was our day. Yeah, we usually participate each and every year. Last year, unfortunately, we did not qualify for the finals, but we were knocked out at the quarter. That's why this year we dedicated ourselves both in training and discipline and said that we have to achieve this not only at the ward level, we are going to train for the sub-county, and if all goes well, still you'll see us at the county level.
Kwa majina ni Brighton Onyango, team Musango FC, team captain. Kulingana na matokeo haijakuwa poa. Kupigwa kwa grao, tunaweza sema grao ni yetu, si ndio? Tunasema grao ni yetu juu Maraba na Musango ni hapa, alafu hii ni community moja. So kupigwa na Mila hapa, matokeo haijakuwa poa. Na on the other hand, tunaweza sema tena tumejaribu cause last time tulimaliza number 4, sasa hivi tumemaliza number 2, so tuna aim next time tuchukue hii kitu, si ndio? Kwa mashabiki, in case to qualify, tuna promise hiyo sub county lazima tutachukua, cause timu tumecompete nazo si zile serious, si ngumu kabisa venye tulikuwa tunafikiria, ni timu tu na wachezaji tu kama sisi. So na promise mashabiki tukiingia sub county tutaleta results poa.
Majina naitwa Praxidis Mteshe, mimi team manager wa Musango team. Na ningesema ya kwamba matokeo haijakuwa mbaya wala mzuri, maana katika kandanda tuko na matokeo aidha ushinde, ushindwe ama mtoshane. Kwa hivyo kwa kuipuka namba ya pili katika ward, sijaona kama ni mbaya, ingawaje sikutarajia namba ya pili, lakini kwa sababu tumeipuka namba ya pili tunaridhika nayo. Last year tulikuwa namba 4, mara hii tumejikaza sana mpaka tumekuwa namba ya pili. Maana hii timu ya Musango ni timu ambayo imeanza juzi na bado iko na vijana wadogo wadogo, lakini ni wale wanajituma. Najua mwaka ujao huenda hiyo namba 1 hawataiona tena, tutainyakua.
Kwa majina naitwa Ronald Okumu. Mimi ndiye coach wa Thunderstorm FC. Game imekuwa poa, vijana wame display game poa.
Lakini ni kwa vile tu luck imekuwa kwao, so hatuwezi badilisha matokeo. Lakini ile kitu naweza sema ni kwamba to the sub county level we expect a very tough competition, kwa sababu vijana wamejitolea na najua kwamba kulingana na mazoezi yenye wanafanya watajituma na watatoa matokeo mazuri, wata surprise timu kubwa kubwa huko hivyo. So tuko na matumaini ya kwamba to the next level we are going to perform. Hatuendi mchezo. Vijana wamekuwa na michezo mingi, I think imekuwa tu fatigue. Hata ukiangalia vile walikuwa wanacheza, wengi walikuwa wamechoka, wamecheza game mingi sana hii wiki yenye imeisha, so wamekuwa na lot of fatigue, but we are hoping for the best.
Jina langu naitwa Evans Masaba Mtai, alias Maseven. Mimi ndio coach Isongo Green Commandos. Tumekuwa na hii kikombe, tulianza vizuri but tumekuwa na changamoto kwa sababu maybe vijana wako around, but tulikuwa tunajaribu. Last year tulifika quarter finals, but this round tumemaliza number 3 kwa ward level. Najua tumefika hapo, but competition hapa Malaha Isongo Makunga ward ni ngumu, but ukijaribu pia ndio hivyo. Tumejaribu, but hapo penye tumewezeshwa tunashukuru Mungu. Next year najua tutajaribu, but this time tumejaribu, tumecheza game mzuri. Tumetoka kwa maduta tukiwa hapo Isongo. Sasa hivi tumemaliza namba 3 na tunashukuru Mungu. Kwanza mimi nashukuru kwa sababu huyu gavana wetu anajaribu sana, kwa sababu kupewa zawadi kwa ward level si rahisi sana. Kwa ward wachache wanapeana. Sisi tunashukuru gavana. The only thing that I can say maybe that he can try to improve is that, for example, today we have forced to play 3 and 4, but the only team being awarded is number 3. Remember, we spend to make sure that we participate in this tournament. So meaning number 4 was there, but they didn't get anything. So meaning pia sisi tungefail, pia sisi tungetoka ni hivyo. But sasa najaribu tu kuambia gavana hapa ajaribu kutusikiza. Alafu kingine, uniform this time, yes, tuko nazo, kwa hizi miaka 2 tumepewa, but this round hatujapewa. So at least pia hapo you improve. But mimi nashukuru gavana anajaribu, kwa ground tuko na tunakupenda. Mimi najaribu tu ku encourage my players. I know they are always confident when they are playing. When they lose, they are so demoralized. But I continue to encourage, knowing that next time we shall push. This time, hii mwaka tuko na tournaments mingi tunapitia changamoto, but najua lazima tutazidi kufanya zoezi na tuta improve next time, tutaenda tutafika mbali.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Anthony Okumu. Mimi ni Principal Sports Officer, County Government of Kakamega. Nimekuwa hapa leo Malaha Isongo Ward katika sub county ya Mumias East kushuhudia Governors Cup Ward Finals, ambapo timu ya Malaha, timu ya Mila imekuwa ikicheza mpira katika fainali na wao ndio wamekuwa washindi dhidi ya Musango, na tumewapatia 50,000 shillings kutoka kwa Mheshimiwa Governor. Musango amepewa 30,000 na wale walikuwa namba 3 wamepewa 20,000 zote kutoka kwa Mheshimiwa Governor. Kwa hivyo sasa tumemaliza ward finals za hapa. Wale ambao wameshinda watakuja katika ile level ya sub county, na sub county yule atakayeshinda Mumias East atapatiwa 100,000. Kutoka hapo ataelekea Bonanza, na katika Bonanza atakayeshinda the whole county atapata shilingi milioni 2 vile vile kutoka kwa Mheshimiwa Governor FCPA Barasa. Sisi tungependa kushukuru tu kwa sababu tumeona talanta na tuna imani kwamba hiyo talanta, tumekuwa na makocha hapa kama Coach Fred Serenge, na tumesema wale ambao tumeona tutawasaidia ili waweze kuelekea kuweza kuendeleza talanta zao. Ni karibu sub county 7 hivi. Tulianza na Vaholo, tukapiga Malava, tumepiga Shinyalu, tumepiga Ikolomani, tumepiga Matungu, tumepiga Butere, alafu leo tumekuwa hapa Mumias East. So I think those are 7 sub counties na zimebaki sub counties 5, alafu tutakuwa tumemaliza. Na mpira wa wasichana unaanzia kwa sub county level. So wakati ambapo tutaingia kwa sub county tutakuwa tunacheza wasichana wanaanza, alafu kisha tunamaliza na wasichana. Governor hajasahau wasichana, kwa hivyo watulie tu, nafasi yao ipo, na pia wao wale watakaoshinda kwa sub county wataenda mpaka Bonanza, na atakayeshinda kuna 1.5 million ya timu ya wasichana ambao watashinda.
Kwa majina naitwa Abraham Busolo, natoka maeneo ya Malaha.
Mimi mwenyewe shabiki wa Milla, ambapo matokeo yametoka 1-1. Nimefurahia matokeo kabisa. Refa amekuwa vizuri, hajakuwa na shida upande wote, hatujakuwa na injuries, hakuna mchezaji ameumia ile serious. So mimi ningependa kushukuru Mheshimiwa Gavana Barasa kuletea kitu kama hii, akuwa anatuletea mashinani namna hii, na pia zawadi ambazo atapeana hapa. Mheshimiwa aendelee na hiyo roho. Kiufupi timu yangu ndio imepoteza. Mpira ndio wametoka draw ya 1-1, wanataka kwenda mapenalti, lakini ndio imepoteza kwa sababu timu yangu ni kubwa. Najivunia kuwa na timu kama Milla, timu inacheza kwa Division 2, timu ambayo iko na wachezaji wa experience. Ukiona huyo goalkeeper sio mtu wa kucheza naye, ukiona striking force si mimi, yani vile tu injuries kidogo kidogo, lakini changamoto za mpira pia. Na pia Musango amejaribu, lakini kiukweli ni kwamba Milla ndio wamekuwa chini kidogo. Napenda timu yangu kwa sababu ni timu ya ligi.
Shukuru gavana wetu Barasa kwa kutuandalia awamu hii. Vijana hatujaboeka sana, hii holiday imekuwa ndefu sana. Inapata holiday ndefu kama hizi zimejaa changamoto, lakini tumekuja kupotezea huku time kidogo na muda umesonga, imekuwa vizuri, na kulingana na mpira wakati vile tumeona hiyo ilikuwa na mpangilio mzuri na ushindi umepatikana kwa wale walikuwa wanastahili.
Yes, kwa majina Douglas Shtemi. Tunashukuru Maulana kwa mpira huu umechezwa leo. Tunamshukuru mkubwa wetu gavana kwa kuleta hiki kipindi cha mpira kila wakati. Atusaidie hivyo kwa sababu ndio yeye ndiye amefanya vijana wanaonekana kwa mchuano huu. Tumeshukuru wenye wameshinda hii game kwa sababu ni Maulana, hakuna mwingine, kwa sababu hakuna mwenye amepata injury na yote tumeona imekuja mzuri. Tunaendelea hata mwaka ujao, gavana asituachilie hivyo, atusongeshe karibu, vijana wafanye mchuano, wajulikane, talanta zao zisonge mbele.
Kwa majina ni Makuba Brian, coach Milla Football Club from Malaha Isongo Makunga Ward. Tunashukuru Mheshimiwa Gavana kwa ajili ya michezo, hasa ule mchezo wa kandanda ambao tumeshuhudia fainali ya ward ya Malaha Isongo Makunga leo, ambapo timu yetu ya Milla tumeibuka washindi ijapokuwa kwenye mikwaju ya penalti. Mwaka uliopita tuling'ang'ana, lakini bahati haiko upande wetu, ambapo tulimaliza kwenye hatua ya 8 bora. Mwaka huu tumekuwa kwenye nidhamu ya juu pamoja na mazoezi ya hali ya juu. Wachezaji wetu wameonyesha nidhamu na kuzingatia yale yote ambayo tumewaambia, ndiposa tumefanikiwa kupata ushindi wa leo. Tunazidi kumwambia gavana kwamba azidi kukuza talanta nyanjani na ikiwezekana vile vile baadhi ya vijana wetu waweze kuchukuliwa ili waweze kusaidika hasa kwenye misingi ya spoti. Asante.
Kwa majina ni Brian Wamoi, jinsi kocha alivyosema, na sitakuwa na mengi ila ni kumrudishia shukrani Bwana Gavana Fernandes Barasa kwa kutupea fursa hii. Tumeridhika sana na ushindi wetu. Opponent alikuwa mpoa, but lazima kukuwe na mshindi. So on behalf of Milla team, on behalf of the players and technical bench, mimi ni kusema asante sana Bwana Governor na the county government of Kakamega kwa kuorganize hizi mchuano, na aendelee hivyo hivyo. Asante.